Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Watukufu Islam, na mnaoendelea kuzifuatilia darsa zetu hizi za sira, historia na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika sira tutaitazama sira nambari 35 ambayo inazungumza kuhusu safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari yake ya Isra na Mi'raj. Tunaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata misiba miwili mizito ya kufiwa na kuondokewa na ami yake Bwana Abu Talib pamoja na mke wake Bi Khadija radhiallahu anhuma. Mwenyezi Mungu awaridhie, awasamehe hao. Lakini vile vile tunaona kwamba ni wakati mgumu na mzito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Allah mwenyewe akaona amfariji mtume wake kwa kumtoa katika safari hii apate kubadilisha mawazo na apate mtume kupoa joto lake na kupoa moyo wake. Ikhwatal kiram, Bismillahir Rahmanir Rahim. Isra'uhu sallallahu alaihi wasallam, safari yake ya Isra mtume rehma na amani juu yake, wa mi'rajuhu, na safari yake ya Miraji. Fi sanati al-hadiyata ashara, katika mwaka wa 11, akramahu Allahu, alimkirimu Mwenyezi Mungu mtume bil Isra'i, kwa safari ya Isra wal Mi'raj, na safari ya Mi'raj. Fal Isra'u, basi safari ya Isra ni ipi safari ya Isra? Fal Isra, safari ya Isra huwa tawajjuhu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuelekea kwake mtume rehma na amani ziwe juu yake, laila, wakati wa usiku, min almasjid alharam, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Aqsa, msikiti uliopo Jerusalem, Palestina, Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo ndio Isra. Tukizungumza Isra tunazungumza kuelekea kwake mtume rehma na amani ziwe juu yake wakati wa usiku, kutoka msikiti mtukufu Maka mpaka msikiti wa Baitul Maqdis. Ikhwata alkiram, wal mi'raj, na safari ya Mi'raj, huwa suuduhu sallallahu alaihi wasallam, ni kupanda kwake mtume rehma na amani ziwe juu yake, ila alalami alulwi, kuelekea katika ulimwengu wa juu, mbinguni. Huwa suuduhu sallallahu alaihi wasallam, ni kupanda mtume rehma na amani ziwe juu yake, ila alalami alulwi, kuelekea katika ulimwengu wa juu. Wafihi, na katika safari hiyo, furidati salatu alkhams, zilifaradhishwa swala tano. Watukufu wa Islam, mwaka wa 10 huu tangu upo utume ndio mtume anafaradhishiwa swala. Ikhwata alkiram, Mi'raji mtume alianzia pale Baitul Maqdis kupanda kuelekea mbinguni. Baada ya kutoka Maka mpaka pale Baitul Maqdis, ikawa ndio safari ya Isra, na akiwa na mnyama Buraq, na kutoka pale kuelekea mbinguni katika ulimwengu mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka mtume wake, na hiyo ndio ikawa safari, hiyo ndio ikaitwa Mi'raj, na huko akafaradhishiwa hizi swala tunazoswali, swala tano. Wa fi sabihati lailati al-Isra, na katika asubuhi ya usiku wa Isra. Wa fi sabihati lailati al-Isra, na katika asubuhi ya usiku wa Isra, allamahu Jibrilu as-salata, allamahu Jibrilu, alimfundisha Jibril as-salata, sala. Jibril akawa anashuka kwa mtume anamfundisha kuswali, wa auqataha, na nyakati zake. Kwa hiyo akawa anamfundisha swala na zile nyakati. Ikifika swala ya dhuhuri, anamkuja anamwambia, anamfahamisha namna ya kuswali, anatia udhu na mtume anatia udhu naye anaswali naye. Lakini vile vile swala la asri wakati ulipofika, swala ya maghribi, mpaka swala zote zikamaliza, Mtume sallam akawa ameshajua kuswali na akawa anaendelea kuswali yeye na kutufundisha sisi. Naam, asilatun, maswali. Fi ayi sanatin akramahu Allah, katika mwaka gani Mwenyezi Mungu alimkirimu mtume bil Isra'i, safari ya Isra, wal Mi'raj, na Mi'raj. Mal Isra'u, ni nini Isra? Mal Mi'raju, ni nini Mi'raj?
Madha furidha fihi, nini kilifaradhishwa katika hiyo safari? Madha furidha fihi, nini kilifaradhishwa katika safari ya Mi'raj? Man allamahu salata, nani alimfundisha mtume kuswali? Wa awqataha, na nyakati zake. Asilatun, maswali. Fi ayi sanat, samani, alkhulasa, ufupisho. Fi sanati alhadi ashara, katika mwaka wa 11, akramahu Allahu, alimkirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake bil Isra'i wal Mi'raj, kwa safari ya Isra na Mi'raj. Wa fiha, na ndani ya safari hiyo, furidat salatu al-khams, zilifaradhishwa sala tano. Inshallah, hiyo ndio sira yetu nambari 35, safari ya Isra na Mi'raj. Allah tujalie atupe nyoyo za kumpenda mtume na kumfuata, na atujalie katika waja wema. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.